Na baadhi ya viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Uasin Gishu wametoa wito kwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kusitisha mikutano ya kisiasa inayolenga kukosoa serikali na badala yake kutoa nafasi kwa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza kutekeleza ajenda yake. Wamesema kufufuliwa kwa uchumi ni muhimu na kwamba mikutano ya kisiasa itahujumu maendeleo. Viongozi hao wa kidini walizungumza saa chache baada ya Raila Odinga kuongoza mkutano wa wafuasi wa muungano wa Azimio katika uwanja wa Jacaranda jijini Nairobi. Hii ni taarifa yake Bentroy Njue.
Wakiongea wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC mjini Eldoret, viongozi hao wakiongozwa na Askofu Tom Nyamwanga wamesema Rais Ruto na serikali yake wanafaa kupewa nafasi ya kuwatumikia Wakenya.
Tungependa kuomba viongozi wa Kenya, hasa wale ambao wako mrengo wa mbele kwenda kinyume au kupinga uongozi ulioko. Ni haki yenu kufanya hivyo, lakini tufanye kwa heshima ambayo itampa kiongozi aliyeko nafasi ya kuongoza taifa na kuweka ajenda zake zionekane kwa muda mfupi aliyo naye.
Viongozi hao wa kidini wamesema mikutano ya kisiasa itaibua wasiwasi nchini ikiwa haitasimamiwa vyema. Kwingineko, gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo amesema viongozi wa Isiolo waliochaguliwa kupitia chama cha Jubilee watafanya kazi na serikali ya William Ruto. Gavana huyo amesema ni vibaya kukosoa serikali kwa kusema sio halali licha ya kuidhinishwa na mahakama. Guyo aliwataka wanasiasa walioshindwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita kuunga mkono wale waliochaguliwa badala ya kujihusisha na siasa.
Sisi kama viongozi wa Isiolo County wale wamechaguliwa hapa juu, tumechaguliwa kwa tikiti ya chama ya Jubilee. Mimi nataka kusema hapa, sisi kama viongozi wa kaunti ya Isiolo tutafanya na serikali ya William Samoei. Kama wewe umeangua kiti, upumzike, ungoje miaka 5 ifanye nini? Alafu urudi kwa wananchi.
Katika kaunti ya Kakamega, Gavana Fernandes Barasa amesema atajihusisha katika juhudi za kuimarisha miundo msingi pamoja na kufufua kampuni ya sukari ya Mumias, mbali na uzalishaji wa chakula pamoja na kukabiliana na changamoto katika sekta ya afya.
I've taken a decision we focus kwa kuleta madawa in our hospitals. Now from next financial year, starting from July, bursary we are going to move from 2 million per ward to 4 million per ward. County government next month tuleta mbolea yetu itakuwa shilingi 2,900.
Hatimaye wazee wa kaya wamemtawaza mwanasiasa wa chama cha UDA Ali Hamisi Kitaka kuwa shujaa wa kuleta umoja miongoni mwa wakazi wa eneo la Pwani. Viongozi wa jamii ya Mijikenda wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wazee wa kaya walimtawaza Kitaka kwenye sherehe iliyofanyika katika kaunti ndogo ya Likoni. Wazee hao pia wametaka Kitaka kushughulikia suala la wakazi kukosa ardhi katika eneo hilo. Kitaka aliahidi kushirikiana na serikali kukabiliana na ukosefu wa usalama na matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana.
Nitalobi kwa serikali zote mbili kuwatafutia vijana wetu shughuli, kwa sababu vijana wetu wengi saizi hawana kazi za kufanya, na wengi ambao kuna vitu vya madawa ya kulevya. Nitatafuta njia ya kuwatoa vijana wetu katika upande wa madawa ya kulevya.
Bentroy Njue, Darubini Wikendi.